Kwa Frank Assinki na Bakari Nondo Mwamnyeto, I have no doubt, labda issue ya mawasiliano ni issue ambayo kocha hawezi kuitengeneza. Yani kocha atawapa maelekezo, lakini still mtakiwa mpate nafasi ya nyie watu wawili kuzungumza, mjuane vizuri ili mkacheze vizuri kwenye lile eneo. Hamna shida nyingine.
Uwepo wake, jibu lako moja tu, uwepo wake kiwanjani atafanya vizuri, huna mashaka naye kwa upande wako?
Umenielewa kweli kaka?
Mimi nikuuliza sasa wewe, yani mtu amekuelewa, ehe, Umesimamia kwamba ni swala la kupewa maelekezo akaenda kufanya majukumu.
Yaani kwa ambavyo nimeelezea, umeona ambacho nimekisimamia mimi ni nini? Yaani kuna maelekezo anayotoa mwalimu. Kama atawapa maelekezo ni still hamjapata nafasi ya kujuana vizuri, ni changamoto.
Ndio.
Si unanielewa? Yani mtapewa maelekezo lakini mpate nafasi ya nyinyi kama wachezaji kuzungumza na kujuana vizuri, ndicho ambacho kita function vizuri uwanjani. Ndio maana nakwambia kuna muda, nimekupa tu mfano mzuri. Gueye, Chama, Loemba na Nseteula wanafahamiana, lakini si wanacheza vizuri, si ndio?
Jibu ni hapana. Wamefahamiana mazoezini. Ndio.
Chama amecheza lini na Selemani Mwalimu?
Alipotua ndani ya klabu ya Simba.
Chama amecheza lini na Mpanzu?
Alipotua ndani ya klabu ya Simba
Kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi.
Si wamecheza vizuri?
Vizuri.
Sijui sikampa assist. Kwani anamjua sana? Yaani ni kwamba mnacheza katika position moja, lazima mpate muda muwe mnazungumza. Ndio maana nikakupa mfano huyo kocha wa Burnley, nimemsahau jina lake. Mpate nafasi mkae chini mzungumze, talk it ya nani each other. Bwana mzee, yeye. Unajua mimi huwa napenda nikishasogea sehemu fulani, mpira uni, sawa, hamna shida. Kuna siku nitakuwa na mpira, utakaa kwenye ile position, nitakuletea ule mpira. Kwa hiyo hata Frank Assinki na Mwamnyeto ndio center backs wawili ambao wamesalia kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans ambao unaweza ukawaamini ukawapa nafasi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawapa maelekezo. Sawa, kwamba Frank Assinki utafanya hiki, huyu atafanya hiki.
Ndio.
Lakini ni lazima Mwamnyeto na Frank Assinki wawe wamepata nafasi ya kuzungumza sana nje ya uwanja.